Binafsi kwa kile ambacho nimekiona kwenye hilo goli, kwanza nadhani kuna dhana sasa imejengeka kwa waamuzi kwamba mpira ikatokea mpira umegonga mwamba wa juu alafu kadunda kwenye mstari, basi wewe ili kuepusha lawama fanya tu kusema sio goli ili kuepusha lawama. Na hii mara ya mwisho kuona goli la hivyo ilikuwa ni Yanga ikishinda goli 5-0 dhidi ya IF nakumbuka, ambapo Yanga goli lao la tano lilikuwa la namna hiyo, lilipiga juu alafu ikaenda kudunda kwenye mstari. Sasa lile halikuwa goli kweli kwa kutazama tu, na kwa marudio ya picha pia halikuwa kweli kwamba halikuwa goli halali. Tukaja tukaona kule Afrika Kusini Yanga kinyimwa goli kwa staili ile ile, japo kwa marudio ya picha kwa macho ya nyama linaonekana kuwa ni goli, japo kwa macho ya VAR walikuja wakaonesha asilimia sijui ni 0.001 kwamba mpira haukuzama au kuvuka mstari, lakini kwa macho ya nyama ya kibinadamu lilikuwa ni goli, labda kama macho ya kiroho. Sasa toka siku hiyo mpaka sasa hivi bila shaka yamefika magoli yasiyopungua matatu sasa ya design hiyo, waamuzi wanapeta. Nadhani kuna namna fulani hivyo wameijenga kwamba aina ya magoli haya yanakuwa na maswali mengi sana, yana utata mwingi sana. Inavyotokea hivi, angalau wanyime goli kuliko kuhalalisha goli ambalo pengine linaweza likabadilisha matokeo, japo hata kuwanyima goli pia kunasababisha kubadilisha matokeo. Kwa mfano kwenye mchezo wa leo Simba anashambuliwa, Tabora United wanapiga shuti hilo nje ya boksi, shuti ambalo linakuwa refu kwa mlinda lango ambaye alikuwa ameshasogea Ayub Blackred. Kilichotokea imeenda kugonga mtambaa wa panya ikadunda ndani. Alafu wakati wanalalamika alikuwepo mchezaji ambaye angeweza kumalizia wa Tabora United, lakini nadhani na yeye akanogewa na kulalamika kwa refa kwamba tayari hiyo. Kwa hiyo golikipa Kadaka akaanzisha haraka haraka, wakati wao wanauliza refa vipi, Simba wakashambulia wakaenda kufunga goli la pili. Umeona hiyo situation? Kwa hiyo kwenye nyakati ambazo wao wanalalamikia goli, Simba wakaenda kufunga goli lingine. Lakini tukija kwenye uhalisia, lile kwa macho ya nyama linaonekana kuwa ni goli, limedunda ndani ya mstari. Yaani kwa marejeo ya picha nimejaribu kujiridhisha mara kadhaa, mara nyingi, yani engo zote ambazo zilioneshwa na wenye haki ya matangazo inaonyesha kabisa kwamba lile bana lilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo pengine kama lingekuwa goli halali, maana yake ingekuwa ni 1-1. Kwa hiyo kufuatia matokeo ya 1-1, basi huenda mambo yangeenda tofauti. Aidha Simba wangepambana kupata goli la pili au aina ya mchezo ingebadilika na mambo huenda yangekuwa tofauti sana. Kwa hiyo binafsi mimi George nakwambia tu uhalisia wa mambo kwa kila ambacho nimekishuhudia, lile bana lilikuwa ni goli limedunda ndani ya ndani kabisa, yani tunasema limevuka.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi, Tabora wamenyimwa goli.
Ni kweli wamenyimwa goli, hilo ni kwa macho ya nyama, wamenyimwa goli.
Ni goli la wazi kabisa, na nilipata nafasi ya kuiangalia kwa mara ya kwanza niliona kama sio goli, lakini.